Kwa uwepo wako ili uweze kuchukua nafasi yako unene nasi kadri na mapenzi yako, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mkombozi wetu kuomba na hata kuamini. Amen. Bwana Yesu iwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa sababu sijapata nafasi nyingine ya kusimama hapa huu mwaka, nitawasalimia Happy New Year. Happy New Year. Jina langu ni James Ndiritu wa Munyu. Yesu Kristo ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Nimekuwa mshuhuda wake Bwana wetu Yesu Kristo, kwa maana amenikirimia wema wake, kunionea tu huruma, kunifanya na kunipatia kibali niitike kweli mwana wa Mungu kupitia wokovu wake. Asubuhi ya leo ninayo furaha na tumaini la uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo pia furaha ya kuwa miongoni mwenu asubuhi ya leo ili tuweze kumwabudu Mungu pamoja na tuweze kubarikiwa naye Mungu ambaye ametupatia mwito, nasi tumekubali ule mwito wa kusimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uangalie mwenzako aliye karibu na wewe kwa utabasamu, umwambie simama imara. Mwambie simama imara. Amen, amen. Huo ndio mwito ambao tunaendelea kuchangamkia na kufurahia tunapoendelea kusimama imara kwake Mungu mwenye enzi, ili tuweze kushuhudia wokovu wake, tuweze kushuhudia ushindi wake, nao tutaushuhudia ule wokovu wake na ushindi wake tukisimama imara bila kuogopa. Mwambie tena, simama imara. Basi bila kunena mengi, nitaingia moja kwa moja mpaka kwa ujumbe ambao tunao siku ya leo, maana leo ni siku ya kipekee, siku ambayo Mungu ameifanya na ameifanya na kusudi jema ili aweze kunena nasi, nasi tuweze kupata nafasi ya kumwabudu. Tunaendelea kuangazia na kuchambua kwa kina mada yetu mwaka huu, simama imara. Nayo ni neno na mwito ambao utakuwa ukituongoza mwaka huu wote, na ni kutoka kitabu cha Kutoka ama Exodus kwa kimombo 14 mstari wa 13. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Na siku ya Jumapili tukiwa tu pahali papa hapa, tukaweza kuliangazia neno ama tukaweza kuangazia mwito wa simama imara, Bwana awapigania. Simama imara, Bwana awapigania. Kwa maana mambo mengi ama shida na matatizo, malubano mengi ambayo tuwapitia katika maisha, na wakati mwingine unaona ni kama vita, si vita vyetu, na hatuwezi tukashida na ujasiri wetu na nguvu zetu na maarifa yetu na hekima yetu, bali tu ni Mungu tu anatushindania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo letu tu ni kusimama kwake Mungu aweze kupambana na hali zetu, aweze kupigana vita, nasi tuupate ushindi, ukombozi na wokovu wake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo tukiendelea tu kuliangazia hili neno Simama imara, mwabudu Bwana. Angalia mwenzako kwa tabasamu tena umwambie simama imara, umwabudu Bwana. Simama imara, umwabudu Bwana. Na mbona tunapata huu mwito siku ya leo ya kwamba tusimame imara tuweze kumwabudu Bwana? Ni kwa sababu kusudi kuu la Mungu kumuumba binadamu ilikuwa ili tuweze kumwabudu. Haleluya. Kusudi kuu la Mungu kutufanya sisi kwa umbo lake ilikuwa ili tuweze kumwabudu na kweli na roho. Haleluya. Na hata baada ya binadamu kuanguka katika lile anguko la kwanza pale bustani la Edeni, lile kusudi lake Mungu halikubadilika. Tunaona wana wa Israeli walipomwasi Mungu na walipopoteza dira yake Mungu, Mungu aliupaga mpango maalum na kuwafahamisha ya kwamba kusudi na agano lake kwao lilikuwa wamwabudu yeye peke yake, yeye akiwa Mungu wao nao wakiwa wateule wake. Bwana Yesu asifiwe. Na hata walipojipata utumwani Misri kwa sababu ya uovu wao, kwa sababu ya kiburi chao, kwa sababu ya ujeuri wao, lile kusudi bado likasimama. Bwana Yesu asifiwe. Na sababu iliyofanya Mungu awaigize katika utumwa wa Misri na wakakaa pale zaidi ya miaka 400 ili waweze kumfahamu huyu Mungu na waweze kuelewa hili kusudi ambalo Mungu aliwaumba na akawaweka wakiwa pale. Na alikuwa awaonyeshe jinsi atakavyowapigania, jinsi atakavyosimama na wao, awaonyeshe upendo ulio mkuu hata kwa uovu wao. Kwa maana huyu Mungu alikuwa na nguvu hata ya kuwakomboa na kuwasamehe bila kuwaigiza utumwani. Lakini ili waweze kufahamu kusudi lake Bwana, ili waweze kufahamu ya kwamba aliwaumba ili wamwabudu, basi ikabidi wapitie utumwani miaka hiyo yote. Na hata ilipofika wakati wa Mungu kuwakomboa na kuwatoa katika utumwa, haikuwa tu kusema ikatendeka, ilikuwa ni safari. Tunamuona akimtayarisha Musa tangu utotoni. Tunamuona akimtuma Musa kwenda kuwakomboa wana wa Israeli. Na tunasoma kwa neno ya kwamba Mungu kaufanya moyo wa Firauni na wa Misri uwe mgumu. Si lazima Mungu akiwaletea mapigo 10. Angesema tu waachilieni watoto wangu waenende wakaniabudu na ifanyike. Lakini tunamuona Mungu akiufanya moyo wa Firauni na wa Misri uwe mgumu. Akipata kuachilia, anabadilisha nia, anawakimbilia tena, anawaigiza ndani. Hata mara ya mwisho, lile pigo la mwisho, na pale tumesoma, tumesikia kwamba Mungu kaufanya moyo wa Firauni uwe mgumu. Na hata kama walikuwa wameachiliwa, basi wakapata nguvu na wakakusanywa tena, Firauni na jeshi lake wakawakimbilia wana wa Israeli. Mpaka ikafika pahali wana wa Israeli wakaona wamefumaniwa, hawana la kufanya, Mbele ni bahari la Shamu, nyuma ni jeshi la Firauni, kando kando ni jangwa kuu. Mpaka ikabidi waanze kumlilia Musa na kumlaumu, mbona ukatoka kwa hawa wa Misri? Sasa ona vile wametufuata, punde si punde watatuvamia, watatuua. Afadhali tungekaa hata kwao, kwa sababu kule hata kama tulikuwa tunafanya kazi gumu, kulikuwa na vyakula pale, kulikuwa na makaburi ambayo tungezikwa pale, lakini si kufa kifo kama hiki hapa jangwani. Na kwa nini Mungu kapitia ile njia? Ili mwishowe awaonyeshe wana wa Israeli ya kwamba yeye ni Mungu pekee ambaye wastahili sifa, utukufu na heshima. Na halitakuwa tu ni dhihirisho tu la juu juu, bali litakuwa ni dhihirisho ambalo watasimulia vizazi na vizazi vile waliushuhudia wokovu wake Mungu wakati uliokuwa mgumu sana. Nasi katika maisha yetu, wakati mwingine Mungu analeta mambo katika maisha yetu, mambo ambayo kwa sababu Mungu ni mweza, mwenye nguvu na mamlaka, anaweza sema yasitukaribie hata. Anakubali wakati mwingine tupate magonjwa ambayo ni magumu hata kuelewa, na yeye ni Jehova Rafa, mponyaji. Anaweza sema huyo mtumishi wangu usimkaribie, hili gonjwa, korona isimfikie, saratani isimguze, na ifanyike. Lakini anakubali tupitie ile safari wakati mwingine ili ajidhihirishe. Bwana Yesu asifiwe. Ili tunapoona ushindi na wokovu na uponyaji, haleluya, tuweze kuwa na wimbo mpya ndani ya nafsi zetu. Praise the name of the Lord. Ya kwamba tumeshuhudia ushindi wake Bwana, ya kwamba tumeshuhudia ukombozi wake Mungu. Haleluya. Basi baada ya wana wa Israeli kulalamika vikali, baada ya wana wa Israeli kumkashifu Musa mtume wake Mungu, mbona ukatutenda hivi? Basi Musa kwa ujasiri akasimama akasema, msiogope, simameni tu mushuhudie na muone wokovu wa Bwana. Hii shida ambayo imewakodolea macho hawa wa Misri ambao wamewafuata nyuma, hamtawaona tena, kwa maana Mungu atatenda kitendo cha ajabu. Na vivyo hivyo ndivyo Mungu alitenda. Kwa nini? Kwa sababu hangetaka wateule wake aliowaumba kwa umbo lake, aliowapenda kwa upendo ulio mkuu, waangamie. Kwa maana kusudi lake Bwana lilikuwa waweze kumwabudu milele na milele. Basi ukombozi wao ukaonekana. Na ulipoonekana, ukisoma sura ya 15 unaona Musa na wana wa Israeli wakiabudu Mungu, wakiimba wimbo wa ushindi. Praise the name of the Lord. Kwa maana kama vile Mungu alivyoahidi katika agano lake, aliweza kuwaokoa. Kafanya njia kavu baharini Shamu, wana wa Israeli wakapita bila hatari yoyote. Wana Misri walipokuwa wameona kama sasa wamepata nafasi ya kuwamaliza wateule wake Mungu, basi wakazikwa mle baharini na maji.
Likatimia lile neno ya kwamba hawa maadui wenu hamtawaona tena. Ndugu na dada zangu, siku hii ya leo sijui ni nini umejipata kwake, sijui ni janga lipi. Ukiangalia mbele unaona bahari Shamu, ukiangalia nyuma adui anakufuata, kando kando ni jangwani. Umeanza hata kulalamika na kuuliza Mungu, mbona ukaniletea haya? Mungu, na wewe ni Mungu mwenye rehema zote, mbona ukakubalia haya yanipate? Kama vile Musa akawaambia wana wa Israeli, yuasema siku hii Bwana ya kwamba usiogope. Angalia mwenzako mwambie usiogope, simama tu ushuhudie wokovu wake Bwana. Nalo hili neno la kusimama ama huu mwito wa kusimama imara, si kusimama tu hivi bila kutenda jambo. Hata kama Jumapili tulisikia kwamba Mungu yuatupigania, na ndio kwa kweli anatupigania, kwa sababu yeye ndiye mwenyewe ako na nguvu, mamlaka na uwezo wa kipekee kutupigania. Letu ni kumwabudu. Haleluya. Letu ni kumtolea ibada ya sifa na kumwabudu. Haleluya. Na asanteni sana wanakwaya. Uimbaji wenu unaniguza sana, kutukumbusha kila wakati ya kwamba tusimame, simama, tusimame imara, tumwabudu Bwana. Tangu tulipoingia katika ule mlango, tumekuwa tukifanya ibada ya kumwabudu Mungu. Haleluya. Kila sehemu ambayo tumeipitia katika hii ibada, jina ibada latoka kwa kumwabudu, mwabudu Mungu, ibada, mfanyie Bwana ibada. Tunapotoa shukrani zetu kupitia sadaka zetu hapa, basi tunamwabudu Bwana. Tunapomwimbia na sauti zetu, basi tunamwabudu Bwana. Tunaposaidia wasiojiweza, tunapotoa mali yetu, tunapofanya lolote ambalo tunalifanya, basi hiyo ni ibada kwake Mungu mwenye enzi. Na hilo ndilo kusudi kuu letu kuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Pia mwenzako, hilo ndilo kusudi kuu. Basi katika somo la pili tunawaona mitume Petro na Yohana. Neno nasema ya kwamba walikuwa wanakwea kuenenda hekaluni kusali, nao ni mwendo wa saa 9. Na walipofika mlangoni kama pale, basi kukawa na kiwete. Na neno la Bwana nasema ya kwamba alikuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake. Kwa hivyo miaka yake yote alikuwa kiwete asiyejiweza, wa kusaidiwa. Na diposa alikuwa ananyanyuliwa, analetwa mlangoni mwa hekalu ili wanaoingia kusali waweze kumpa msaada. Basi kawaona mitume. Na nilipokuwa nafikiria kuhusu Petro na Yohana, kumbuka Petro walipotumwa wakiwa na wengine wanafunzi wake Kristo, walitwekwa jukumu la kanisa lake Kristo, mwili wake Kristo. Kwa hivyo ingekuwa ni kizazi hiki, pengine wangekuwa pengine archbishop, ama pengine moderator, pengine wachungaji, na tuko na mchungaji wetu hapa, pengine kiwango cha juu sana kanisani. Kwa hivyo vile huyu kiwete alipoona Petro na Yohana wakija, watume wakuu kanisani, hekaluni, Akajua kwamba leo angalau nitapata msaada kutoka kwa watumishi wake Mungu. Lakini twalisoma ya kwamba jambo la ajabu likafanyika. Petro kamkazia macho na kusema, akaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Na papo hapo Petro kanyosha mkono, kamnyanyua yule kiwete na akaweza kusimama. Mara akawasikia misuli yake imepata nguvu, anaweza kutembea, akalukaluka, akaingia hekaluni kumwabudu Bwana. Haleluya. Praise the name of the Lord. Mungu hutenda zaidi ya matarajio yetu. Huyu yuaitwa kiwete, tarajio lake lilikuwa apate hela, msaada kama kawaida. Lakini kwa uweza wake Mungu, katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, kapata ambacho hakuwa amekitarajia. Kapata uponyaji, kapata kukombolewa. Alifanya nini alipokombolewa? Alilukaluka, aliingia hekaluni, akatoa ibada ya sifa na kuabudu. Haleluya. Praise the name of the Lord. Je, unapojipata katika hali yako na Mungu anatenda kitendo cha ajabu, je, wewe hufanya nini? Hebu angalia mwenzako mwambie, je, wewe hufanya nini? Unajua kuingia katika lile lango ni miujiza, ni neema yake Mungu. Ni wangapi walilala wakiwa na mipango mikuu siku ya leo hawakuiona hii siku? Ni wengi. Ni wangapi walilala lakini wakaamka wanaugua, hawawezi wakatoka kitandani? Ni wengi. Ni wangapi waliamka wakajipanga na wakaanza safari, lakini mipango ikabadilika, sasa hawamo pamoja nasi, hatujui wako wapi. Ni neema yake Mungu. Basi tunayo sababu ya kumwabudu Mungu, tunayo sababu ya kurukaruka, kwa maana hata kama tulikuwa tuangamie kwa sababu ya uovu wetu, kwa sababu ya dhambi zetu, Mungu kwa upendo mkuu alimtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo akawa dhabihu moja na ya kutosha. Kazi ya kuwa dhambi zetu zote katundikwa nazo msalabani. Aliyekuwa mtakatifu akawa muovu kupindukia, ili mimi na wewe tupate uzima wa milele. Tunayo sababu ya kumwabudu Bwana. Tunayo sababu ya kusimama na kumwabudu Bwana. Usimuonee haya kusimama na kumwabudu Bwana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nikimalizia mambo matatu ya kujifunza kutoka kwa ujumbe wa siku ya leo. Jambo la kwanza, kusudi kuu la Mungu kutuumba ili tuweze kumwabudu. Si tufanye jambo lingine. Si tukibizane na ya ulimwengu. Si tupate majina hapa duniani. Si tulibikize mali, hapana. Kusudi kuu la mimi nawe kuumbwa kwa umbo lake Mungu ili tuweze kumtolea Mungu ibada ya sifa, heshima na maabudu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Tunaposoma Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili, waraka kwa Warumi kutoka kwa Mtume Paulo. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala musifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa mpate kujua kwa hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Jambo la pili, yale mambo yanayofanyika katika maisha yetu, lengo lake kuu ni Mungu kujidhihirisha. Ni Mungu kudhihirisha ukuu wake ili tumwabudu kwa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana angetuokoa bila kupitia yale ambayo kwa mfano wana wa Israeli walipitia, kwa ujeuri wao wangesema, huyu Mungu hakuna vile angetuumba alafu atuangamize. Lazima ingefanyika. Hata sisi kumpata Yesu Kristo mwana wa Mungu, kuacha utakatifu mbinguni, kuja hapa katika mazingira duni, kuzaliwa, kupitia yale tunapitia, kushukua uovu wetu na udhaifu wetu, kisha akatundikwa msalabani kifo cha aibu ili tupate uzima. Mungu alikuwa na uwezo na nguvu ya kusema hawa ni wateule wangu, niliwaumba kwa umbo langu, waokolewe wote na ifanyike. Lakini ona haitafanyika vile. Wacha nimtoe Yesu Kristo mwana wangu wa pekee auawe kifo cha aibu, hili mimi na wewe tupate kuona gharama na kishae tumwabudu kwa kweli na kwa roho. Praise the name of the Lord. Tusingepitia yale, basi tungekuwa na ujeuri mno, tungekuwa mbali sana na huyu Mungu wetu. Jambo la tatu, tunaposimama imara na kumwabudu Mungu, uhusiano wetu na Mungu huimarika. Tunakuwa kiroho, tunapata uponyaji wa nafsi zetu, tunapata ukombozi na tunapata baraka tele. Bwana Yesu asifiwe. Mambo matatu. Kwanza, kusudi kuu la Mungu kutuumba kwa umbo lake ni ili tuweze kumwabudu. Jambo la pili, yote ambayo yanafanyika katika maisha yetu yawe mabaya aje, ili tuweze kuona ya kwamba huyu Mungu mwenye nguvu na mamlaka ndiye hutushindania, ndiye hutukomboa, ndiye hutulipia gharama. Na tukiona vile tuweze kushangilia, kurukaruka, tuweze kumwabudu kwa roho na kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na nikimalizia, basi tuweze kuwa na uhusiano wa karibu sana tunapomwabudu Mungu. Kama vile tumekuja siku ya leo kumwabudu, tunaimarisha huo uhusiano wetu na Mungu. Tunakuwa kiroho, tunapata karama za roho, tunapata ukombozi, tunapata tumaini la kuingia uzimani milele na milele na huyu Mungu ambaye anatupenda. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Chukua dakika moja, enda mbele zake Bwana ambaye ametuletea hili neno. Tusimame imara bila kuogopa. Mwabudu huyu Bwana. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. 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 Mwabudu Bwana, mwambie hakuna kama yeye. Ametukirimia wema wake.
Kwa kutupenda tu, si kwa sababu tunastahili. Ametukomboa kutoka minyororo ya dhambi, utumwa wa dhambi, ili tuweze kumwabudu. Alituumba kwa umbo lake ili tuweze kumwabudu. Simama kwake Bwana, simama imara umwabudu Bwana. Ninapoalika mchungaji wetu aweze kufunga kwa ombi. Karibu mchungaji.